Nami napenda kulia, mtu akiwa ananitongoza afu simtaki, najikutaga hadi nalia. Sasa nikabidi nimwambie dada, mbona hii kila mtu akija hivi na hivi nikaa nalia. Ananiambia wewe wazoe tu.
Kwa majina kabisa unaitwa nani?
Kwa majina naitwa Eleonora Agaton.
Kumbe Nora ni jina lako bwana.
Jina langu.
Wewe ni mwanasanaa au ndio hivyo KP alisema njoo sasa ukaona huna cha kufanya tu kuliko ushinde nyumbani bora ukaona uje kupiga kazi?
Hapana. Nilikuwa kabla kwenye sanaa nilikuwa nafanya shughuli zangu tu za biashara ndogo ndogo.
So wewe hukuwa hii kuna kuwaga na vikundi vile vya kujifunza, kuna vya mazoezi mtaani, yani kuna vitu vingi vingi sana vya kwenye sanaa.
Hapana.
Sawa, tupe historia yako kidogo.
Mimi nimezaliwa Arusha, nimesomea Arusha.
Okay, KP ana upendeleo wa kanda. Ndio.
Ya ndo baada ya hapo nikaja Dar kufanya kazi. Nimekuja kufanya kazi na dadangu. Baada ya hapo ndo nikakutana na Zebuu, ndo baada ya hapo akaongea na mimi, ndo akaniambia twende kambini kwetu. Baada ya hapo kunishawishi, maana kazi ambayo nilikuwa nafanya nilikuwa napika. Kwa hiyo alivyo mgahawa ndo kazi ambayo nilikuwa nafanya.
Mgahawa au nyumbani kawaida.
Kwa hiyo alivyonileta kambini nikawa nawapikia pale, nilikuwa napenda sana kuwafuatilia. Kwa hiyo nikawa naangalia jinsi, unajua kuna baada ya hapo wakawa wananiambia kuna scene ambayo nitakiwa nicheze. Alitakiwa acheze mtu mwingine lakini wakaniambia mbona Norah yupo? Kwa hiyo nilikuwa napenda ila unajua unaweza kuwa unapenda kitu lakini unaogopa kusema. Akaniambia mbona Norah yupo? Baada ya hapo ndo Kisaya akaongea na mimi kunishawishi, ndo nikacheza pale Mzee wa Giza.
Ukashawishika. Ya kwanza kucheza ilikuwa inaitwaje?
Mzee wa Giza.
Okay, ulicheza kama nani mle na kazi yenyewe ulikuwa unaionaje? Unajua unapofanya kazi labda ndo mara ya kwanza unatoka kwenye kupika kwenye moshi unakuja kwenye kamera ambako unataka ung'ae.
Ilikuwa ngumu kidogo kugombania bwana. Kidogo ilikuwa ngumu.
Lakini ulifanikiwa.
Lakini nilifanikiwa.
Mkafanya kazi ya kwanza, zilizofuata?
Last card. Last card ndo nikaingia kwenye sonaa.
Okay, sasa hivi tunakuona kwenye Sona. Okay. Safi. Kwa binti mdogo kama wewe, na kuchukulia mdogo kutokana labda na umbo nisije.
Mdogo, mdogo sana mimi.
Okay. Kwa binti mdogo kama wewe kuwa kwenye sanaa ambayo afu tena upo katika kundi ambalo halina crowd sana, halina kelele sana, halina ule ukorofi ukorofi zile tuwaone labda club, tuwaone sijui kwenye party, kwenye birthday ya msanii fulani. Nyinyi mpo mmejitenga, ni kazi tu. Inakuwa ina maana gani kwako na inakukuza kwa kiasi gani?
Inanikuza kwa sababu KP haangalii kwamba huyu ni anajua, yani mpaka kunichukua mimi haangalii kwamba huyu ni ana umaarufu gani, ila kwa kweli kazi ni kazi. Hata mimi aliniambia unaweza. Kwa hiyo kuangalia kwamba Norah anajulikana vipi. Kwa hiyo nikasema kumbe ni mtu mwenye moyo mzuri, haangalii kwamba huyu yukoje. Yeah.
Labda wewe ulivyokuwa unaiangalia sanaa sasa upo nje, acha kabla hata umefika Dar, hata kama umefika Dar lakini upo pembeni kabisa, haupo jirani hata na wasanii. Ulikuwa unaonaje kwamba ni kitu ambacho unatamani siku moja ufanye, au ulikuwa unaona basi bwana wao wanafanyaga, mimi nitanunua TV niwe naona?
Naam, na nilikuwa unajua hakuna mtu ambaye hapendi kuonekana. Kila mtu anapenda kuonekana, lakini unakuta ana ile roho ya uoga. Kwani yule anawezaje? Unaweza kukuta kweli unapenda, lakini ukienda kusimama pale mbele ya kamera, we. Unaweza kusema kwa nini? Kwa nini kumbe ndo hivi? Yaani unasema ilikuwa kazi. Nilikuwa naona ni rahisi ila
Unapoangalia wenzako
yani nilikuwa naona rahisi sana. Ila unaweza kusimama pale, yani uelewe uongee nini na ushashika kichwani, uelewe uongee nini.
script imetoka,
Yani imetoka kabisa. Maana kunakuwa na watu wengi, afu mimi nilikuwa na aibu sana.
zilitoka au bado unazo?
Lakini sasa hivi nimezoea. Inabidi uzoee kwa sababu ndo kazi yako, inabidi uzoee.
Kulazimisha kazi. Inakukuza kwa kiasi gani tukiangalia kiakili, kimahusiano na watu, kujijua hata wewe mwenyewe kwamba nina uwezo huu na huu, inakukuza kwa kiasi gani?
Inanikuza kwa sababu inanitia moyo. So kila kazi ambayo unaona unasema nitaweza kweli, nitaweza. Kumbe kila kazi ambayo unaweza kaenda kufanya kazi sehemu nyingine inakutia kwa sababu mwanzo kule nilikuwa naona ni ngumu, ila kwa sababu nishazoea inanijenga. Kwa hiyo nakuwa nishazoea.
Sasa hivi unaweza ukasimama mbele za watu ukaongea ukajivunia.
Sasa hivi naweza hata nikafanya kazi na watu wengine.
Mazoea yameshakuwa mazuri.
Nazoesha kwamba.
Okay.
Upo Dar es Salaam, ulitoka Arusha kule, labda uliacha wazazi na labda kama wazazi au walezi wanaona unachokifanya na wana brace au umetoroka tu kwa sababu ulisema naenda da kufanya kitu kingine, umefika kunafanya kitu kingine, wanakuona tu YouTube.
Kweli nilivyotoka kule sikuwaambia, hadi naingia kwenye sanaa sikuwaambia. Yaani naingia kwenye sanaa hadi na mzee wa giza nahisi naisha, sikuwaambia. Ila nikasema nikaa na wasiwasi. Unajua kwenye sanaa bana inasemekana watoto wa kike wakiingia wanajihusisha na mambo mapenzi nini. Kwa hiyo nikawa naogopa kuwaambia, ikabidi kwanza nimpigie mama. Nikampigia mama nikamuelezea, akaniambia vizuri, kama maana ni kazi na sio hiyo kazi sio ya haramu, na kama inakuingizia kipato. Ehe. Kwa hiyo nikamwambia mama, kweli akanipokea vizuri, akaniambia sawa. Baada ya hapo nikabidi nikasema nimwambie baba. Nikamwambia nilikuwa nakaa na mamangu mkubwa, nikamwambia mama mkubwa, nikamuelezea, akaniambia sawa, akanipokea vizuri. Nikaja nikamwambia baba. Sasa kumbe nilivyokuja kumwambia baba, kumbe alishaniona. Ehe, alishaambia bana Norah hivi na hivi. Kwa hiyo nikamwambia baba mimi, akasema najua. Yaani hata sijamaliza kumuelezea, najua. Nikamwambia baba ndo hivyo. Kwa hiyo alinipokea vizuri.
Akakupa baraka zote. Nimepiga story hapa na wasanii wa kike, yes, nimepiga na huyu dada mmoja aliondoka hapa anaitwa Sheila. Mtu wa kwanza kupiga naye hapa story alikuwa KP, lakini sijauliza hili swali. Kuna kwenye swala la sanaa kuna masuala ya rushwa ya ngono, kwamba labda director au cameraman au editor anaweza au producer mwenyewe anaweza akasema wewe ukinikataa mimi nikikutongoza ukanikataa basi hutacheza. Kwa hiyo hata wengine, hata muda mwingine hujaambiwa hivyo, lakini unaona akikutongoza ukikataa sitacheza, kwa hiyo unaamua ukubali hivyo hivyo. Kwako hii ikoje hasa kwenye hii kambi ambayo tayari mpo?
Mimi sijawahi kwa kweli. Si yani tokea nimekuja sijawahi ona na wala sijawahi kusikia, hata nikiwauliza wenzangu. Labda sijui nikienda kufanya kazi na watu wengine huko. Sijui, ila hapa hapana kwa kweli.
Sema bwana, inakuwaga ni ngumu sana kucheza kama labda umemgomea director. Yaani mimi director na mimi ndo nakuweka kwenye kamera alafu nakuja na kutongoza unakataa. Na
Hamna, sijawahi ona.
wewe huna uoga huo kwamba labda ikitokea siku sasa, kwa sababu tunaendaga mazingira tofauti tofauti, tumeenda mazingira mengine nitakuwa ucheze, lakini unaambia bwana kuna hiki kitu kwanza itakuwaje hapa sasa, na wewe ndio msanii natakiwa ucheze uonekane, labda kuna malipo fulani ambayo unatamani, afu director anakuambia bwana bila hivi hatuendi. Kwako itakuwaje?
Nilikuwa nasikia hivyo, nasikiaga hivyo, ila sijawahi kukutana naye.
Kwako itakuwaje siku hiyo ikitokea?
Mungu wangu, sitakuaje? Si nitalia, maana mimi napenda kulia. Mtu akiwa ananitongoza afu simtaki, najikutaga hadi nalia.
Sio unamwambia tu sikutaki.
Nishatokea hivyo kabla, yani biashara ambayo nilikuwa nafanya, yani nilikutana na hiyo changamoto, yani ilikuwa inanitia ugumu hadi mwisho wa siku nikawa nalia. Kila mtu akija anaomba namba, kila mtu akija, unajua ni biashara ambayo nafanya. Kwa hiyo ukimnyima hata namba nini haji tena umuone. Kwa hiyo sasa nikabidi nimwambie dada, mbona hii kila mtu akija hivi na hivi, nikaa nalia. Ananiambia wewe wazoe tu, kwa mfano akiomba namba wewe mpe, lakini kwa kuwa unajua unachokifanya wewe yani akawa ananitia moyo. Nikaa nalia, yani imefika kabisa hivi nimpigie mama mimi narudi. Nikasema hebu ngoja kwanza nivumilie. Kwa hiyo nikaa nimezoea kwa hata huko ninapoenda. Sijui itakuwaje.
Taki nitongoza nikiwa simtaki nalia.
Nilikuwa nalia, nililia kabisa hiyo siku nakumbuka, yani nililia. Maana nikaa nasema kwani mimi nina nini? Kwa hiyo nililia sana hiyo siku.
Nzuri. Sawa, na yao ndo hizo ndo changamoto ndogo ndogo ambazo watoto wa kike wanapitia, na tunaona mara nyingi sehemu nyingi, hata sehemu kubwa kabisa ambazo unakuta mfanyakazi na bosi wanakuwa wana date, labda tuna assume kwamba yule mfanyakazi wa kike mdogo anakuwa hampendi bosi wake, lakini anafanya vile kwa sababu ndo tunasema anapalilia kibarua chake, anatetea ile kazi yake. Tumeona wana wakubwa kabisa akina Zuhura na bosi wake hawajaachana sana, wapo jirani vile vile. Tumeshaona tuna mifano mingi sana, kwa hiyo sio kitu ambacho ni kigeni sana, tunajua hicho kitu kipo. Sasa ndio maana tunapata wasiwasi wewe ukiwa unafanya hizi kazi, alafu na narrative ambazo tunazo kabisa, wazazi mpaka wanazuia watoto wao wasiingie kwenye sanaa kwa sababu ya hayo mambo. Ndio maana nauliza hili swali, siku hiyo ndio inafika umekutana ndo
Mungu wangu, yani sijui itakuwaje. Sina jibu, ila sijui itakuwaje. Taangalia, tavumilia kwa sababu ni kazi.
utavumilia hapo hapo.
Kuna vitu unatakiwa unavikwepa. Unajua kuna unaweza kukubaliana navyo, lakini hapo unajua kabisa hapa si unamkwepaje. Unafanya kazi lakini unaangalia na jinsi ya kumkwepa pia.
Sawa.
Tuongelee uhusika wako tangu ulivyoanza kucheza mpaka sasa hivi.
Usika wangu.
We, kwenye ile movie yako ya kwanza.
Aha, usika wangu maana pale nilitakiwa nicheze, yaani ndo mara ya kwanza naingia nilitakiwa nicheze kama binti mwenye. Unajua mambo ya kugombania wanawake bana, unatakiwa mambo ya kuchambana sijui nini.
Kugombania mume.
Kwa hiyo ilinitia ugumu.
Alafu mtoto wa Chuga na kuchangana.
Ehe, mambo ya kuchambana wapi na wapi jamani. Kwa hiyo walinifundisha, walinielekeza uzuri kwamba watu ambao nafanya kazi wote ni madirector. Kwa hiyo wananielekeza bana, fanya hivi, fanya hivi, fanya hivi. Unaweza.
Unaweza kufanya show.
Unaweza kufanya hivi, sijui hivi. Wenzangu.
Lakini vitu vya kawaida na watu mnaenda mnaweza. Watu wanaona kama hivi vitu haviwezekani. Inakuwaje?
Vinawezekana, vinawezekana.
Nini labda kinasaidia mtu aweze jambo ambalo alikuwa anafikiria hawezi?
Ni kuelekezwa, kufundishwa. Hakuna mtu ambaye anaenda kufanya kazi au hakuna mtu anazaliwa anaijua ile kazi. Unafundishwa.
Lakini kuna ubishi ndani yake, mtu anaweza kawa anakuelekeza kitu lakini wewe unaona hiki kitu sio, unabishi.
Mimi sio mbishi. Mimi sio mbishi hata kidogo. Yaani mimi hata unielekeze vipi? Yaani kwanza siwezi nikakasirika kwa sababu sijui. Unakasirikaje na kitu ukijui? Kwa hiyo mimi nikielekezwa mimi, yaani hata kila mtu wewe fanya hivi, fanya hivi, fanya hivi. Wao vipi kila mtu anielekeza? Unajua kuna ile kukasirika, lakini mimi hamna, mimi ni mtu ambaye napenda sana kumsikiliza mtu.
Kuna ukorofi fulani unaofanya, uhuni sana unaofanya kwenye Sonaa mle ndani. Tuongelee kwanza Sonaa.
Uhuni, uhuni upo na maisha halisi pia yapo, kata ambaye anacheza kwenye Sonaa.
Ukorofi mwingi sana unaofanya mle ndani. Okay. Kwenye maisha halisi ikoje?
Yapo pia ile kumtaka mwanaume wa mtu bana, mtu akutake ehe, lakini bado unamlazimisha hadi mwisho wa siku unafanya vitu ambavyo ndio yule mtu anaenda sijui kwa mganga sijui nini wanavyoamini wao.
Wa rafiki yako
Ehe, hadi mtu nakuta
unamuiba.
mnamuiba.
Wewe mle kwenye Sonaa ni nani? Tunajua tu jina Norah, lakini mle ni nani? Tunajua kuna mtoto wa Malkia, kuna mtoto mwingine wa Malkia, haya mkwe hivyo hivyo. Wewe ni nani mle?
Mimi mimi kule kwenye Sonaa ni kama yani ni mfanyakazi wa Malkia.
Sio mrithi wa Zebuu.
Mimi
Okay.
na pia ni mfanyakazi wa Malkia na pia nimekuja kumlinda Zebuu. Sasa ndio hivyo mambo ya tamaa tamaa tena kugombania cheo. Ehe.
Umesikia kwamba atakaye kuja kutawala ndo mjukuu.
Kwa hiyo na mimi nikasema we ngoja na mimi nipate mtoto na mimi aje atawale. Kwa nini? Unajua bana, hata kwenye maisha halisi hapo mtu anafanya njia yoyote ile anagombania uongozi nini. Kwa hiyo na mimi nikasema kwa na mimi mwanangu nisiwe kilele mama.
Sio mbaya na mimi Okay. Unaona mkodi sasa mtoto feki.
Nimekodi mtoto feki pale.
Na mama naye. Okay, sawa. Labda tuongelee ugumu wa kazi yako. Kuna ugumu gani wewe kufanya hii kazi ambayo tayari unaifanya? Hasa kama tulivyosema umri binti mdogo.
Ugumu ulikuwa kwa kweli, ugumu ni pale kusimama mbele ya kamera ndio ilikuwa naona ugumu. Alafu nakuta watu wanakuangalia, kukariri.
Kukariri script.
Ilikuwa nitia ugumu na karata ambayo natakiwa ucheze wewe mwenzangu, ilikuwa ni ngumu sana. Yaani ilifika sehemu unakuta unaongea, yani mnaongea mnarudia rudia hadi mwenyewe kameramani anachoka, anazima kwanza kamera. Anaenda kukaa kwanza. Kwa hiyo alafu saa zingine unaona aibu, wenzio wanakucheka. Unajua unaambia yani ile kucheka, mcheke mwenzio, lakini kuna ukija ukaa pale mbele unaona utacheka. Kwa hiyo unakuta wanakucheka. Ukiangalia kabisa wanakucheka. Unakuta bana kisa na kurekodi pale. Anazima Norah tena. Anazima kamera tena anaondoka kule. Tayari. Naambia tayari ndio. Kwa mimi nilikuwa sikasiriki. Kisa usinichoke bana, usinichoke jamani. Kwa hivyo.
Na kisa akawa kuchoka.
Anichoki.
Lakini sisi tunajua watoto wa Chuga wanakuwa kuna confidence. Hasa watoto wa kike wengi wanajiamini sana, tofauti labda na tukilinganisha na mikoa mingine. Unasemaje unakuwa mwoga?
Mwoga? Hamna, mimi sijui, lakini wenzangu pia kule Arusha. Alafu mimi niko Arusha lakini wenzangu unakuta wamechangamka nini. Mimi hata ukiniacha nyumbani nilikuwa sitoki, lakini ukiangalia wenzangu unakuta niko na dadangu pale, twende tutoke bana, mimi naogopa mama.
Hata kurukaruka mageti kwenda disco kwenda.
Yaani saa zingine niko nakaa nyumbani, mtu kwani huyu Norah atokagi nje? Kwa hivyo mimi hata ni kipindi nimekuja kufanya kazi huku, hata nikibaki nyumbani, hata majirani wenyewe. Wanasema kwani ndani kuna mtu? Yaani ndio hivyo. Kwa hiyo mimi
Hata disco disco zile sio sana, ni mara chache.
Hamna. Yaani mimi hata uniache nyumbani niseme sijui niende wapi. Ah, wapi.
Okay.
Labda sijui uko mbeleni lakini ni mambo ya kutoka toka.
Sawa Norah. Okay, tunapomalizia labda mtu anaweza akataka kukufollow kwenye mitandao ya kijamii, majina yako kidogo jitambulishe.
Mimi natumia TikTok Norah TZ, Insta natumia Norah TZ.
Okay. Maneno kidogo ya kumalizia.
Maneno cha kuambia kikubwa, nawapenda mashabiki zangu, wazidi kutufuatilia, wasichoke, nawapenda sana.
Ulileta uzembe ukakatwa mkia.
Nishakatwa, wewe nishakatwa.
Ndio ulileta uzembe.
Nileta uzembe pale lakini nishamkomesha aliyenikata mkia.
Okay, bwana, kama umetembelea channel yetu kwa mara ya kwanza, kisha umesubscribe wa kwanza kupata kila story tunakuletea. Asante.